Tunapandanga maharage, sukuma, jilali inakuja inamaliza. Hakuna vile ya kulima, tukipanda shamba inapotea tu hivyo. Mbuzi zinakufa kwa msituni, tunaenda tunabeba. Chui ilikuwa imeua hata mbuzi yangu tatu juzi. Fisi hata inakuja inaingia ndani ya hii boma. Saa ingine hata inaingia kwa manyata, watoto wanafugusa usiku. Na ndovu zinakuja karibu na barabara siku ya jilali, mpaka hapo watoto hata wezani kupita. Kwa familia, mzee wangu aliumwa na nyoka. Nimesumbuka na yeye sana, nimefika mpaka kwangu hakutoki kwa nyumba. Na mimi niko peke yangu, watoto wangu ni wadogo, sina vile ya kusaidia. Sasa ni mimi ningetoka ningeenda kujitafutia matunda nje. Hakuna vile najitafutia saa hizi, nakaa tu karibu yake. Kwa sababu mimi nachukia choo na mkojo. Tulikuwa tunategemea, alikuwa anatushughulikia sana, anatukulisha. Alikuwa hata karibu atujengee nyumba, sasa nyoka ikakalishe. Hata shamba yetu ingepigwa fence, hiyo yote sasa imepotea, hiyo pesa yote imeenda kwa hospitali. Watu wengi sana waliumwa na nyoka hapo. Kama hii Segelan, mtoto yake aliumwa kwa fora mpaka akaaga. Na yeye sasa amesumbuka sana na hii ugonjwa. Nimepeleka hata yeye rifaru, mpaka niko na madeni ya hospitali saa hizi. Na hatuna kitu kingine. Tulikuwa na punda ikakufa, sina kitu ya kuleta naye maji. Na nilikuwa na hii mbuzi kidogo tu saa hii sasa nategemea hii mbuzi kidogo tu. Lakini wanawake wanateseka sana. Wanakatia mbuzi nyasi, wanabeba kuni kwa mgongo, wanabeba maji kwa mgongo. Kama una punda unateseka.